Kwenye shule hii, viongozi wetu hawashindani nafasi na shule zingine, bali wanafanya jitihada kubwa kuona tumeelewa vizuri masomo wanayotufundisha na si kukaririshwa na kufanyiwa mbinu za kuonekana tumewashinda wenzetu wa shule nyingine, ila ni kwamba mitihani ni kipimo cha kujipima tumeelewa kwa kiwango gani. Hilo limetufanya tujiamini sana kwa safari yetu inayoendelea ya masomo. Ya tatu ni madarasa. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kuwa na madarasa mazuri yanayotusaidia katika kujifunza kwa kuwa yana mandhari nzuri inayotia moyo wanafunzi kujifunza. Hali ya utulivu wa eneo tuliopo na mazingira yake kwa ujumla yamekuwa na mchango mkubwa na mzuri kwa mafanikio yetu. Kwa kweli shule yetu imebahatika kuwa na walimu bora wanaojitoa kufanya kazi kwa umakini na uadilifu mkubwa. Hii imesaidia wanafunzi hapa shuleni kufanikiwa sana katika kujifunza ndani na nje ya madarasa. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa mkurugenzi wetu wa shule na uongozi wa shule kwa ujumla kwa kutuwezesha kujifunza masomo ya kompyuta. Kwani kulingana na kasi ya ukuaji wa teknolojia duniani ni muhimu sana sisi kujua matumizi ya kompyuta katika maisha yetu. Na hilo tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na tunaamini itakuwa ni chachu ya maendeleo yetu katika safari yetu ya elimu tunayoendelea nayo.
Nipo mbele yenu, mimi ni mwalimu mkuu wa Leaders Primary School, nawaletea kwenu risala ya shule yetu. Shule ina maono ya kutengeneza kizazi chenye uwepo wa Mungu ndani yao, hivyo kuwafanya kuwa watu wenye maadili sahihi ya binafsi sawasawa na kusudio la kuumbwa kwao, pia kuwa na elimu ya viwango vya juu, yaani HQE, High Quality Education, itakaowawezesha kuwa wapindua ulimwengu, yaani world changers. Na ndio maana hapa mmeona wakifanya mambo mengi ya kimungu. Wengine wanaweza wakajiuliza tupo kanisani. Ni kwa sababu shule yetu inasimamia kutengeneza watoto wenye uzao wa Mungu, lakini pia wenye elimu ya hali ya juu. Maono ya shule yamekusudia kutengeneza uzao utakaopindua ulimwengu, si hapa Rorya tu wala Tanzania peke yake, bali ulimwengu mzima. Hii ndiyo maana tunakwenda hadi nje ya mipaka ya elimu ya shule ya msingi. Tunafundisha kumjua Mungu na kuyaishi maisha yenye maadili ya kimungu, uongozi, kompyuta, ufundi kama cherehani, useremala, muziki na kadhalika.
Shule yetu hii ya Leaders Pre and Primary School imejitahidi kuwa shule ya mfano wa kuigwa kwa ubora wa maadili na elimu ya watoto. Lengo letu ni kulitimiza kusudi la Mungu katika kumuumba kwake mwanadamu kwamba awe na mfano na sura yake, tabia na mwenendo. Pia awe mtawala, akianzia kuwa mtawala wa taasisi inayoitwa mimi, yani taasisi inayoitwa mimi, yani wewe mtu mwenyewe. Unaweza ukawa mtawala wa taasisi ya nje, lakini wewe umeshindwa kujimiliki kwenye taasisi yako mwenyewe. Kama jinsi ambavyo neno la Mungu limesema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 28. Lakini niseme leaders, watoto wa leaders kwa kweli wako moyoni, ni kweli ni babu, na hata walioko huko mashuleni bado tunawasiliana, waliomaliza hapa 22, 23 tunawasiliana, wakina Boniface walioko huko Mtwara, walioko huko Bagamoyo. Yaani unakuta mwalimu anakupa simu tunaongea. Mimi au watoto sijui kwa nini wamenikamata, na ninaamini kuna siku tutakuja kuona uhalisia wa mabadiliko, badala ya kulaumiana watoto wamekuwa hivi kizazi, tutakuja kutokewa na uzao wa kitofauti sana. Tuzidi kuwaombea. Kwa miaka mitano mfululizo, yani 2019, 20, 21, 22 na 23, tumekuwa tukiona matunda ya malezi na masomo mazuri kwa wanafunzi wetu hapa ifikapo mitihani ya kitaifa ya darasa la 4, kwamba wamekuwa wakishika nafasi ya kwanza mfululizo katika wilaya yetu nzuri ya Rorya kwa miaka yote hiyo mitano. Tunamshukuru Mungu sana kwamba kwa malezi, maadili na mafundisho mazuri yanayotolewa hapa shuleni yamesababisha kuwa na idadi kubwa ya watoto wanaotoka si Raranya au Rorya peke yake. Tuna watoto toka Tanzania visiwani, yani Zanzibar, na mwaka jana tuliwaona wengine waliohitimu hapa kutoka Zanzibar.
Na mikoa kama Kigoma, Arusha, Dodoma, Geita, Mwanza, Simiyu, Dar es Salaam na sehemu zingine mbalimbali za nchi kwetu. Jambo hili limeendana na tamko letu, yaani wa slogan kwamba we are world changers. Sisi ni wanaopindua ulimwengu katika uzuri. Tunamwamini Mungu, watoto hawa watakapofikia kuwa na majukumu kibinafsi au kwa kuajiriwa wataleta mapinduzi makubwa sana ndani na nje ya taifa letu. Tunawaombea Mungu azidi kuwatunza waje wayaone matokeo ya shauku walionayo. Tunamshukuru Mungu kwa kusikia na kujibu shauku na hamu ya wazazi, walezi na wote wapendao kuwa na uzao wenye matokeo ya kimaisha wanavyoyatamani wao na kuzidi, kwa kutuanzishia shule hii ya kipekee. Mimi ninaamini kabisa tunakwenda kuyaona mabadiliko makubwa katika wilaya yetu hii. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kushukuru serikali yetu nzuri iliyoniruhusu kutekeleza ndoto hii. Niwashukuru sana sana Ofisi ya Udhibiti Ubora wa Elimu kwa walivyoipanua ndoto yangu na kuifanya iwe hivi wakati wa kipindi cha usajili. Kweli mimi nilikuwa na ndoto, lakini nakumbuka jinsi walivyonigomea kusajili, wakasema, mchungaji, kwa ndoto ulionayo huwezi kuwa na madarasa manne tu. Alafu nakumbuka alikuwa mama huko, hatufahamiani, hatujazoeana, ndio mara ya kwanza tunaonana. Alafu ananiambia mimi kwa namna hii sikusajili, labda unipe madarasa matano mengine yawe 9, alafu mimi ndio nitakusajili. Kwa hiyo kauli ya mama huko nakumbuka nilipokuja kujenga madarasa haya matano ndani ya mwezi mmoja, na nilipomrudia akatusajili na ikapata kibali mpaka Dar es Salaam. Yaani nafika Dar es Salaam nakutana na mtu anayesajili, anachukua bahasha hivi kwenye mkono wangu anakwenda. Yani kwa siku hiyo hiyo moja shule ikawa imesajiliwa kule Dar es Salaam wizarani. Yani ndoto ya Mungu ni ndoto ya Mungu. Na mpaka leo ule mama mdhibiti mama huko hata nitoka moyoni mwangu, kwa sababu alisababisha ile jambo. Mimi nilikuwa na kitu duni, yeye alikikuza.
Sitasema mengi, mgeni rasmi atazungumza, lakini Leaders mnajitahidi. Tuwapigie makofi. Shule hii ni nzuri na mipango yake ni mizuri. Kiukweli tunaipongeza hii shule. Rorya tuna shule 151 tunazozisimamia shule za msingi. Na mwaka huu shule zinazofanya mtihani wa la saba ikiwemo Leaders ni shule 138. Kwa hiyo ofisi yetu ina kazi kubwa ya kuratibu watoto wengi na shule ni nyingi. Na Leaders inafanya vizuri, tuwapongeze tena. Na ukitaka kujua inafanya vizuri, nimeona hapa idadi ya walimu wangu walioko hapa. Hebu tusimame. Walimu wangu wote simameni kwa ujasiri. Simameni tu walimu. Wengine nafikiri wako nje. Hawa ni walimu lakini wamewaamini ninyi kuwapa watoto wao, si ndio? Ni heshima kubwa sana kwa Leaders. Basi kaeni. Kwa hivyo na hata mimi mtoto wangu anasoma hapa. Hasa kama mtoto wa elimu taaluma anasoma hapa, si maana yake anawaamini, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo na viongozi wengine, nimemwona pia mtoto aliyekuwa katibu tawala yuko hapa. Alikuwa na demonstrate hapa. Kwa hiyo ni shule ambayo mnaaminika. Walimu, endeleeni kutimiza ndoto za wazazi.
Ndugu mwenyekiti wa kamati ya shule, japo sikuwahi kuja hapa, lakini Leaders School ni shule inayovuma sana na nimeifahamu tangu nimekuja Rorya, na kwa jinsi imekuwa ikiongoza kwenye wilaya yetu hii ya Rorya katika mitihani ya darasa la 4 kitaifa. Nimesoma dhima yenu, mission statement, nimeshawishika kabisa kuwa Leaders School ni shule bora kabisa inayogusa uhitaji wa taifa katika mazingira ya sasa. Dhima au mission statement ya Leaders School inasema, Leaders School is there to create and empower children to realize their God-given potential through imparting godly spirits, high quality education, productive skills and building up An inbuilt integrity, sense of ownership and became world changers. Nimefurahishwa kwa jinsi mlivyolenga jamii ya watu duni kiuchumi na kimaisha, hata kuweza kuwasomesha watoto 47 bure bila malipo yoyote. Hii kwa kweli ni uzalendo wa hali ya juu sana. Hebu tuwapigie makofi uongozi wa Leaders. Tumeona shule nyingi of course zinafanya biashara, lakini hawezi kuona wanaweza kujitolea kwa kiwango kama hiki. Lakini tunaona hapa kwa kweli uongozi wa Leaders mna moyo wa upendo kabisa, na kweli mmelenga kusaidia jamii, hasa jamii maskini.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo mwaka 2024 kwa madarasa ya awali na nafasi chache kwa wanafunzi wa kuhamia kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Wote mnakaribishwa.